Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na mtazamaji wa Majanta Online, ikumbukwe hapo jana majira ya usiku ilikuwa ni usiku wa tuzo kutokea Shirikisho la Soka Tanzania TFF, ambapo waliweza kufanikiwa pia kugawa tuzo mbalimbali, huku tuzo nyingi zikionekana kuelemea kwa upande wa Young Africans, ambako huko mambo ni moto kwelikweli, ukiachana na tuzo ya mbingwa wa ligi kuu NBC Tanzania Bara, lakini pia tuzo ya bingwa wa michuano ya Azam Sports Federation. Tuzo nyingine ni kwa wachezaji mbalimbali, huku Simba Sports Club tuzo moja tu ikielekea kwa Enoch Inonga ambaye yeye ni beki bora wa msimu wa ligi kuu NBC Tanzania Bara kwa msimu huu. Lakini tuzo nyingine nyingi sana ambazo ziliweza kutolewa ni pamoja na tuzo ya mchezaji bora, lakini pia tuzo ya goli bora, lakini pia tuzo ya beki bora, lakini pia hiyo ambayo iliweza kuenda kwa ndugu yetu Enoch Inonga. Bana, kwa upande wa Young Africans, moja kati ya tuzo ambazo zimeenda ni pamoja na kocha bora Nasreddine Nabi, lakini pia Yannick Bangala kutokea Young Africans, yeye akichukua tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu NBC Tanzania Bara kwa msimu huu. Na tuzo nyingine kwa Young Africans, tuzo ya goli bora kabisa, goli lililofungwa na mchezaji Fiston Kalala Mayele katika mchezo dhidi ya Biashara United ya kule mkoani Mara, akifunga goli la tiktaka, yani wenyewe wakikwambia acrobatic, bila kuangalia goli au bila kulitazama goli. Na tuzo nyingine hapo jana ikielekea kwa mchezaji bora wa Azam Sports Federation Cup, huyo ni Abdul Suleiman Sopu, baada ya kuibugiza Young Africans magoli matatu katika mchezo mmoja, mchezo wa fainali Azam Sports Federation Cup maarufu kama Sopu, na sasa hivi akisajiliwa katika viunga vya Azam kule kwa Hoka Mikate Azam FC, na akisalia katika viunga vile vya Azam Complex ya Mazi katika msimu ujao. Lakini tuzo zingine ambazo ziliweza kutolewa hapo jana, golikipa bora ikienda kwa Djigui Diarra, golikipa wa Young Africans Mdaka Mishare, wenyewe wakikwambia hivi, akimtupilia mbali golikipa wa Coastal Union pamoja na Aishi Manula Simba Sports Club. Hiyo ni tuzo ambazo zimeweza kutolewa pia jana kwa tuzo zile kubwa ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari. Lakini maswali mengi sana imekuwaje Enoch Inonga akachukua tuzo ya beki bora akiwatupa mbali kabisa Dickson Job ambaye yeye inaonekana pia kuweza kufanya kazi kubwa kabisa, na huko wachambuzi mbalimbali wa soka wameweza kulizungumzia zaidi swala hilo kuhusiana na beki bora inakuwaje inaenda kwa Enoch Inonga, ukiachana na Juma Shabani ambayo ulitegemea pia, lakini pia ikielekea kwa ndugu yetu huyu Dickson Job kutoka Young Africans pamoja na wachezaji wengine, imekuwaje? Nawe pia maoni yako na nafasi ya kuweza kuya comment kupitia YouTube yetu Majanta Online TV, ukatuambia tuzo yako kama beki bora pengine ungeipeleka wapi na itakuwa vizuri sana bana. Ni Majanta Online TV. Jana Young Africans wakichukua tuzo nyingi sana katika tuzo usiku wa tuzo hapo jana. Subscribe YouTube yetu, lakini pia like, comment na share.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.